Kisesa oye! Ninajua kwamba tuna madeni ya wakulima ambayo bado yanadaiwa. Kwa wilaya yetu deni lilikuwa milioni 671. Lilikuwa deni milioni 671. Lakini tumeshalipa milioni 300. Na mimi ndio niliomba fedha hizo kwa ajili, tuliomba fedha hizo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanalipwa madeni yao. Na kweli Mheshimiwa Rais aliitikia wito huo akatoa fedha hizo, na tayari milioni 300 zimekwisha kulipwa. Zile milioni 371 ambazo hazijalipwa tumeziomba na zenyewe zinakuja. Kwa hiyo wananchi wangu ambao mnadai fedha za pamba, mkae mkijua fedha zipo na zinakuja, maandalizi yanakamilika. Awamu ya kwanza imekwisha lipwa, wale ambao hawajalipwa awamu ya pili itakaporudi madeni yote yatalipwa. Umeme vijijini, nataka niseme wananchi wote ambao wana changamoto ya kukosa umeme vijijini katika vijiji vyao, tumekwisha fikia vijiji 25, bado vijiji 25. Tunawaomba hii ridhaa tena mtuchague, ili sasa katika hii awamu tulio nayo, na Mheshimiwa Rais ameshatangaza ndani ya miaka mitatu kuanzia kutuchagua, miaka mitatu umeme vijijini utawaka. Vijiji vyote ambavyo vijapata umeme, kata ambazo hazijafikiwa na umeme zitakuwa zimefikiwa na umeme. Madaraja tunajua tunayo madaraja mengi ambayo tunatakiwa kuyajenga, na niwaambie wananchi ya kwamba tulishaweza kujenga hayo madaraja makubwa. Hatuwezi kushindwa kujenga madaraja haya yafuatayo: daraja la Sanjo, daraja la Mwandoya pale, daraja la Homuhomu kule Longaloniga, lakini tuna daraja la Iguku, tuna daraja la Nenge kule Rubiga, tuna daraja la Makomelo kule Mwandukisesa. Madaraja haya yote yakiwemo Maganju na maeneo mengine yote tutayajenga katika kipindi hiki cha miaka mitano. Tunaomba ridhaa hii wananchi mtuamini katika hii miaka mitano, ili tuifungue yote Kisesa, tuweke madaraja kila sehemu, tutandike barabara kila sehemu. Wananchi wote wanaotaka kufanya biashara, wanaotaka kuwahi huduma ya hospitali, watoto wetu wanaotaka kwenda shule wasizuiwe na mito tena. Watoto wetu, wazazi wetu wanaoenda kujifungua wasizuiwe na mto tena, wasikose barabara tena, ambulance isikose barabara tena. Kisesa oye! Swala la maji. Swala la maji limekuwa ni tatizo kubwa katika jimbo letu. Lakini nataka niwaambie kwamba mradi wa Itinje umekamilika, wa Rubiga umekamilika, wa hapa Mwandoya unahitaji matengenezo na matengenezo tutayafanya mwaka huu. Mradi wa Sakasaka umekamilika. Sasa hivi tunaenda kujenga miradi mipya ya bomba. Katika mkituchagua tutajenga mradi mpya wa bomba katika kijiji cha Maukoli, katika kijiji cha Marwiro Mnadani na kijiji cha Mwandoya hapa na maeneo mengine. Lakini pia pampu za maji pamoja na ukarabati wa visima. Sasa hivi tumeweza kukarabati visima na kujenga visima vipya 150. Wananchi wote waliokuwa wamechimba visima wakayapata maji, tumewapelekea pampu. Visima vyote vilivyokuwa vimeharibika vyote tumekarabati, jumla ya visima 150. Na sasa hivi wale wote ambao tena wamechimba visima vipya, na wahakikishia tuchagueni tarehe 28 mwezi wa 10, visima vyote tutavifunika na vitaanza kufanya kazi. Mnajua mambo mengi tuliyoyafanya ya afya, mambo mengi. Tumejenga zaidi ya zahanati 8 mpya. Tunataka pia katika zahanati 24, vijiji 24 ambavyo havina zahanati, katika kipindi hiki ambacho mtatuchagua, tutahakikisha kwamba kila kijiji kina zahanati.